Sogea karibu wapenzi watazamaji, tuweze kupashana mawili matatu yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ombi langu tu ni kwamba uweze kupiga subscription kama wewe ni mgeni, ili uzidi kujiunga na familia ya Kenyan Media. Katika taarifa ambazo zinatufikia kwenye kituo chetu cha habari zinatueleza kwamba ulinzi mkali umeweza kuwezekwa ama umeweza kujazwa katika kaunti ya Nyeri, nyumbani kwake Rigathi Gachagua, ikiwa ni siku ya pili ya kuendeleza mchakato wa kukusanya maoni kutoka kwa Wakenya, kuweza kuelezea hisia zao kuhusiana na mchakato wa wabunge kutaka kumtoa ama kumtimua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. So kwa wale ambao hamjui, Rigathi Gachagua anatoka katika kaunti ya Nyeri, kaunti ambayo inaongozwa na mtu wa karibu sana wake naibu rais Rigathi Gachagua, Mutahi Kahiga. Na Rigathi Gachagua anatoka katika constituency ambayo inaitwa Mathira, kwa sababu sote tunakumbuka kwamba Gachagua alikuwa ni mbunge wa Mathira kabla hajaweza kukuwa naibu rais wa taifa la Kenya. Kwa hivyo kipindi ambapo wabunge wanaendeleza mchakato wa kukusanya maoni kutoka kwa wananchi, hisia zao, jinsi ambavyo wanahisi kutoka kwa roho kuhusiana na hatua ya kumtimua Rigathi Gachagua mamlakani, ulinzi umeweza kujazwa katika kaunti ya Nyeri. Jinsi ambavyo unaona hapa, tunaambiwa kwamba security beefed up in Nyeri town, Nyeri County on day 2 of public participation on Rigathi Gachagua's impeachment. Ni kitu gani hichi ambacho serikali inajua sisi hatujui mpaka wanaamua kupeleka maafisa wa polisi pale? So kama hii leo siku ya Jumamosi, siku ambayo public participation inaendelea, wameweza kujaza maafisa wa polisi pale. Siku ya Jumanne, je, siku ambayo wabunge watakuwa bungeni kulijadili swala na kupiga kura swala la kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Because I remember on Tuesday date 1st October, kipindi ambapo walikuwa wanafikisha sasa mswada ama walikuwa wanafikisha motion bungeni ya kumtimua Rigathi Gachagua, even KDF helicopters zilikuwa zinapita nje ya bunge la kitaifa, magari ya polisi, then KDF zilikuwa zinapita tu, yani juu mandege za KDF. So nashangaa, what are they fearing? Ni kitu gani ambacho wanakijua sisi wananchi hatujui? Yaweze ikawa President Ruto ameweza kumchagua naibu wake mapema hata kabla hawajaweza kupiga kura kutoka kule bungeni. Kwa sababu tunaambiwa kwamba the government has heightened security in Nyeri County as public participation exercises on Deputy President Rigathi Gachagua's impeachment enters its second day after the National Assembly extended the period allowed for the constitutional rights. Images obtained showed security officers patrolling public participation centers in Nyeri ahead of the commencement of the exercise. As of mid-morning, most of residents were yet to turn up for the exercise despite the extension. The move comes a day after protests erupted in most centers within the county, prompting the exercise to be suspended temporarily. The residents took to the streets of Nyeri town to demonstrate the decision by most parliamentarians to back the impeachment motion. While protesting, Nyeri locals faulted President Ruto for allegedly orchestrating DP Rigathi Gachagua's impeachment. According to the residents, the deputy president was elected alongside his boss, and if the second in command was to be ousted, the head of the state should step aside as well. Nasikia Ulinzi huu umeweza kuimarishwa katika kaunti ya Kiambu, yani kaunti ya Nyeri kuniradhi, nyumbani kwake Rigathi Gachagua, siku moja peke yake baada ya maandamano kuzuka pale. Siku ya Ijumaa maandamano yaliweza kuzuka upande wa mji wa Nyeri, wananchi wakilalamikia hatua ya serikali kutaka kumtimua Rigathi Gachagua mamlakani. Unasikia wananchi wanasema kwamba William Ruto ndiye anachochea Riggy G aweze kuondolewa mamlakani. Wengine wakisema kwamba endapo Riggy G ataondolewa mamlakani, William Ruto na yeye anapaswa kuweza kuondoka. Hawa wananchi ambao walikuwa wanaandamana katika kaunti ya Nyeri, tunaambiwa kwamba walikuwa wanaandamania kitendo ambacho wanasema kwamba wabunge ndio wameweza kupewa jukumu la kuweza kukusanya maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na hisia zao endapo wanataka Riggy G aweze kutolewa mamlakani. Wanauliza hivi, hawa wabunge ambao waliweza kupiga kura kwamba Riggy G aende nyumbani, mbona wao ndio wanapewa jukumu vile vile la kukusanya maoni kutoka kwa wananchi? Yaani mtu ni adui wa Riggy G na yeye ndiye anapewa jukumu la kwenda kukusanya maoni. Hilo ndilo swali ambalo wanauliza. Wanasema kwamba hawataki mlima uweze kuguzwa kabisa. Nanielewa? Nimeweza kuona Riggy G ameweza kumtafuta wakili Danstan Omari akuwe wakili wake, na nimeweza kuona Danstan Omari akisema kwamba anataka kuchukua mbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse mahakamani kwa kuweza kudanganya kwamba Rigathi Gachagua amepata shilingi bilioni 5.5 kwa miaka miwili. Unajua Mwengi Mutuse sasa yeye ndio yuko kwenye matata kwa sababu yeye ndiye alileta motion bungeni akisema kwamba Riggy G number 1 ameiba mali ya serikali 5.5 billion. Number 2, Riggy G anatumia mamlaka yake vibaya kuendeleza ukabila. So mtu ambaye anaitwa Danstan Omari ameweza kuandaa kesi, nimeona kanda nyingine ameweza kuandaa kesi, anamchukua Mwangi Mutuse, sijui anaitwa Mwangi ama Mwengi Mutuse, mahakamani aweze kusubstantiate. Unajua substantiation kwa lugha ya Kiswahili ni kuleta ushahidi ambao unaonyesha kwamba Riggy G ameweza kupora. Mimi naona hawa wabunge wote mtu mwenye ataenda kuumia ni Mwengi Mutuse. Maybe waweze kumchangia pesa because akipatikana kwamba aliweza kudanganya atapigwa fine. Number 1, atapigwa fine. Number 2, ataambiwa hii ni kuchafua jina la Riggy G. Unanielewa? Alafu apigwe fine. So lengo kuu katika kanda hii tunataka kuweza kuangazia ni nini haswa lengo kuu la serikali kutuma maafisa wa polisi wengi kuelekea upande wa Nyeri. Kabla hatujaweza kuangazia hilo, wacha tu niweze kukuomba wapenzi watazamaji, uweze kupiga subscription, like video, ubonyeze kengele. Number 2, na okay, reason number 1 ya serikali kuweza kuwatuma maafisa wa polisi wengi sana kuelekea upande wa Nyeri, jinsi ambavyo tunaambiwa ni kwamba they want to intimidate and block any resident from Nyeri County who was planning to protest against Gachagua's impeachment. Hii ni njia moja ya kuwatishia wananchi kwamba ukijitokeza unaenda kuandamana eti kwamba Rigathi Gachagua asiondolewe mamlakani, wewe ndiye tunachukua katika jela. Msije mkadhani eti kwamba haya mambo ni hivi hivi. Anything in politics is well planned, well strategized to achieve a specific objective. Unanielewa wapenzi watazamaji? Ha? So Lengo la hawa maafisa wa polisi kuletwa upande wa Nyeri is to intimidate, to sell fear to Nyeri residents wasiandamane kuhusiana na Rigathi Gachagua's impeachment. Number two, I think hii ni njia moja ya serikali kusema kwamba watu ambao wanaandamana katika kaunti ya Nyeri wanakuwa mobilized, iti kwamba wanahongwa. So wametumwa pale kwenda kupatrol kuona ni akina nani ya hawa ambao wananunua wabunge ama wananunua wananchi waweze kuandamana, because unaelewa Nyeri Town constituency, mtu ambaye anatoka pale ni Ngunjiri Wambugu, na Ngunjiri Wambugu ni miongoni mwa wale ambao kesi ziko mahakamani kulingana na Director of Criminal Director ODPP. Kulingana na ODPP anasema eti kwamba Ngunjiri Wambugu aliweza kupeana pesa Gen Z waweze kuandamana. So serikali inaogopa kwamba huenda wananchi wakanunuliwa katika kaunti ya Nyeri waanze kuandamana. So wameenda pale kuzuia mambo kama hayo. Number 3, I think hii ni njia moja William Ruto anataka kuambia watu wa Mlima Kenya, hata mpige kelele aje, hata mseme eti kwamba kufa dereva, kufa conductor, mimi ndio president. William Ruto, he wants to show out that he is the president. He is the one who controls the police by sending police officers to Nyeri. Waende kukagua kagua. Reason number 4 na ya mwisho, I think hatua ya serikali kuweza kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea upande wa Nyeri inakuja saa chache baada ya Betty Maina, women rep wa Murang'a, pamoja na Eric Wamumbi Mathira MP kufukuzwa na wananchi. Nanielewa? So serikali inataka kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kuwapea ulinzi wale wabunge ambao waliweza kupigia mswada wa kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani kura. Anyway, I don't know what is your take. That is my take. See you in the next video. Asanteni sana. God bless you.